Anapigwa amekuja kusema TUTAM.
Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu ili niendelee kukupasha na kukupea taarifa za ukweli. Je, unanitazama kutoka eneo lipi? Kama uko Kenya niambie, na kama upo nje ya taifa letu la Kenya ingekuwa ni bora kabisa tuweze kusahihisha register tuone mahala ambapo tumefika. Mtazamaji wangu, penye imefika wananchi hawataki kusikia mambo ya two term. I'm telling you the truth. Penye imefika, kiongozi yeyote mwenye anaenda kuambia wananchi two term inabidi aweze kukuwa na ulinzi wa kutosha, na hivi sio vitisho. I'm just reporting what I'm seeing. I'm just a messenger. Kusema ukweli ni kana kwamba Wakenya wamekasirika na hii serikali. A certain leader escaped death by a whisker in Narok County yesterday on Tuesday 18th of August 2026 after locals beaten him badly for chanting Ruto TUTAM. Yaani huyu kiongozi haijajulikana ni nani, lakini wananchi walimtandika, Wamasai walimtandika kwa fimbo ambazo wanabeba, zile fimbo ambazo wanatembea nazo, na makosa yalikuwa aliwalazimisha eti kwamba wampee William Ruto kura, aliwalazimisha eti kwamba wapende wasipende, Rais William Ruto ni two term. Sasa wacha nikueleze, wananchi walikasirika. Ninaelezwa kwamba walikuwa wamemwambia mapema kwamba it is better uachane na mambo yako uende, lakini yeye akaendelea kuinsist two term for President Ruto. Sasa wananchi walikasirika, wakabeba fimbo wakamtandika, wakamtandika. Unasikia yay! Pa! Yay! Pa! Wakamtandika vibaya sana. Kindly, kipindi ambapo mtazamaji wangu unaenda kulike hii video ama kipindi ambapo naenda kuchezea hii video, mtazamaji wangu, ninakuomba kwa roho mkunjufu, tafadhali subscribe alafu uweze kulike video. Ukifanya hivyo utakuwa umejikatia tiketi ya moja kwa moja kuendelea kupokea taarifa zetu.
Hey, jamaa anapigwa amekuja kusema TUTAM.
Karibu tena wapenzi watazamaji, tuendelee mbele. Sababu ni nyingi ambazo zinafanya wananchi hawataki kusikia mambo ya two term, mostly upande wa Narok. Inapofika mpaka hatua mahala ambapo wananchi wanakasirika, wanamtandika kiongozi, jua kwamba wananchi wamekasirika na hiyo serikali, kwa sababu huyu kiongozi, mtazamaji wangu, yeye mtazamo wake ulikuwa ni kwamba William Ruto aweze kuongezewa miaka 5 amalize aende kupumzika nyumbani, lakini wananchi hawataki hizo story. Unahisi ni kwa nini? Tafadhali subscribe, turn on notification bell ili tuendelee kupashana. Sababu namba moja, mtazamaji wangu, ni kuhusu maswala ya ardhi.
Ardhi imeweza kusumbua wana Narok sana. Mfano, mnakumbuka kisa watu wamefukuzwa kutoka upande wa Mau Forest. Watu wengi sana walifukuzwa kutoka upande wa Mau Forest. Na kulingana na ripoti ambazo niko nazo ni kwamba zaidi ya familia 21,000 zilifukuzwa Mau Forest tangia kipindi cha Uhuru, kipindi cha Mwai. Lakini William Ruto alipokuwa anapiga kampeni, alipiga kampeni na maswala ya Mau Forest sana, aswa alipokuwa upande wa Narok na South Rift. President Ruto akaahidi kwamba atatatua maswala ya Mau Forest. Aliahidi kwamba atanunua shamba ama ukipenda ardhi ya Cheluget hekari 5,800 upande wa Narok South, na hekari 1,500 za Angata Barikoi. Rais alisema kwamba akinunua hizo hekari atagawia wale wote ambao walifukuzwa kutoka upande wa Mau Forest. Sijui kama unanielewa. Wananchi wakasema kwamba huyu ni Yesu mwenye amekuja sasa. Yule Yesu ambaye tulikuwa tunasubiri ndio huyu. Wacha tumpee kura, akiingia nunua hilo shamba, atugawie, tuache kusumbuka. Huu ni mwaka 2026 na William Ruto alichukua kura 2022. Hajaweza kutatua hayo masuala ya shamba na evictees wa Mau Forest. Sasa wengi wanasema hiyo ilikuwa ni ahadi tu, kwa sababu wananchi wanahisi kwamba waliachwa nje au walipuuzwa na serikali licha ya kumuunga mkono Rais William Ruto 2022. Aha. Sasa wengine wanasema kwamba watapiga kura bila ya kumuunga William Ruto mkono 2027 kwa sababu matatizo yao ambayo Rais William Ruto aliweza kuahidi bado hajaweza kutatua. Ndio maana unaona mtazamaji wangu, wananchi wanamtandika huyo kiongozi kwa kuambia mambo ya TUTAM. Sasa kuna kitu kingine ambacho kimewakasirisha Wamasai. Kedong Ranch. Kedong Ranch na ardhi za jumuiya. Hii Kedong Ranch, President Ruto aliahidi kutoa hekari 6,000 za Kedong Ranch kwa Wamasai. Hii ni ardhi yenye utata kwa muda mrefu. Sikiliza hapo. Pia kulikuwa na tuhuma za kugawa hekari 6,000 za Narok kwa kiwanda cha sukari. Lakini Gachagua aliwaambia kwamba Ruto anataka kugawia hiyo Kedong Ranch hekari 6,000 kwa marafiki zake, bali sio kutoa kuelekea kwa wananchi. Aliwadanganya ati kwamba anataka kutoa hiyo ranch aende kuweka kitu ambacho kinaitwa kiwanda cha sukari, kumbe ni marafiki zake alikuwa anataka kupea. Sasa hicho kitu kiliweza kuwakasirisha wananchi. Namba 3, naomba unisikilize kwa makini. Wananchi wanahisi kwamba wameachwa nyuma kimaendeleo na ahadi za maendeleo za mwaka 2022 hazijaweza kutimia. Mostly the South Rift wanahisi kwamba wametengwa na utawala wa Rais William Ruto kimaendeleo. Sasa ukiweza kuangalia, wananchi wamekuwa wakisema kwamba President Ruto anaenda maeneo mengine kupeleka maendeleo, lakini inapofika maeneo ya South Rift anaenda kikanisa. Sijui kama unanielewa. Sasa wananchi wanasema kwamba jamii ya Kipsigis and the Narok wameweza kutengwa, hawajaweza kutimiziwa ahadi za kampeni. Jambo jingine, wananchi wameweza kupuuzwa kwenye masuala ya kazi.
Serikali waliahidi kwamba watawapea wananchi kazi 2022, kitu ambacho hakijaweza kutimia. Mwisho, ukiangalia haya mambo ya ushuru kuongezwa na kila kitu katika taifa letu la Kenya kuongeza bei, hayo mambo yameweza kukasirisha wananchi sana. Sasa kuna utengano kati ya wananchi na serikali, disconnect. Mambo haya ndiyo yanasababisha mpaka wananchi wanakasirika sana na utawala huu wa Rais William Ruto. Sasa wache nikuulize, haja gani uweze kuwalazimisha wananchi tu kwamba waweze kumuunga kiongozi fulani mkono? Sometimes leaders, you need to study the room. Unafaa kuangalia hapa penye unaenda, how are the residents responding? Iwapo wanaitikia waweze kuambia mambo ya two term, sasa hapo waambie mambo ya two term. Iwapo wanataka uweze kuambia mambo ya one term, do not risk your life to go against one term. Just tell them one term. Study the room first of all. Kama unataka maisha yako yaendelee kusonga mbele, kama hutaki uweze kuumizwa, I'm just telling my friends, maybe wenye unataka kuingia kwenye ulingo wa siasa kama vile mwana YouTuber mwenzangu mwenye anaitwa Bonfacesdream, yule ni MCA, anataka kuingia masuala ya MCA, kipindi ambapo anaenda kwa ground, wacha asome ground, asome jinsi ambavyo wananchi wanasema, alafu fuata mkondo. Kama unasema one term, ingia mambo ya one term. Do not tell them about two term, they might harm you. Unaona huyu MC, huyu kiongozi aliweza kutandikwa kwa kusema Ruto two term. May God bless you. Continue subscribing. Asanteni sana.